Kwanza ukatili dhidi ya wanawake, iwe kwenye vyombo vya habari, iwe bungeni, iwe mahali pengine popote, haukubaliki, na serikali imekuwa ikishirikiana na wadau kuhakikisha kwamba kunakuwa na kampeni mbalimbali za kukabiliana na ukatili dhidi ya wanawake, na sasa hivi kumeanza kuja kwa kasi sana ukatili unaofanywa dhidi ya wanawake kwenye mitandao ya kijamii, kwenye majukwaa ya mitandaoni, na hili ni jambo ambalo halikubaliki. Serikalini kwanza tunazo sheria mbalimbali ambazo vitendo vyovyote vya ukatili havikubaliki na ni makosa kwa mujibu wa sheria, lakini pia tunajaribu kuangalia kama tunaweza kuja na uwanja mpana zaidi wa kisheria wa kukabiliana na haya majukumu. Sasa kwanza, Mheshimiwa Dkt. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, amekuwa mstari wa mbele kuhakikisha kwamba anaongoza mapambano dhidi ya vitendo vya ukatili kwa wanawake katika maeneo mbalimbali. Kwanza kuwawezesha wanawake wenyewe, lakini vitendo vyenyewe hivi kuvikabili. Lakini kikubwa zaidi ambacho amekifanya ni kuunda wizara kabisa maalum ya kukabiliana na vitendo hivi. Hii ni Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum. Kwa hiyo moja kati ya kazi kubwa ambazo wizara hii inazifanya ni kuhakikisha kwamba matukio haya, kwanza kunakuwa na utoaji elimu mkubwa kwa jamii juu ya kutambua vitendo vya ukatili, kuviripoti na kuchukua hatua zinazostahili kwa mujibu wa sheria. Lakini jambo la pili ambalo kubwa zaidi pia ni kufanya operations za kuhakikisha maeneo yote ambako kunatokea vitendo hivi, basi wanaojihusisha navyo wanachukuliwa hatua za kisheria. Utamwona Mheshimiwa Waziri Dr. Dorothy Gwajima kwa namna ambavyo yeye mwenyewe kwanza huko kwenye mitandao amekuwa akifuatilia matukio haya na kuchukua hatua. Kwa hiyo hizo ni baadhi ya hatua ambazo zinachukuliwa. Lakini sisi kwa upande wa vyombo vya habari tunayo sheria yetu ya huduma za habari, tumefanya marekebisho karibuni, na sasa hivi Mheshimiwa Waziri anakamilisha kanuni. Kwenye zile kanuni, moja kati ya maeneo ambayo tunakwenda kuangalia ni namna gani ambavyo tutaongeza idadi ya wanawake kwenye vyombo vya habari, kwenye vyumba vya uhariri, editorial boards, wawepo wa kutosha. Lakini pia tunajaribu kuangalia ni namna gani pia kanuni zetu pia zitakuwa zimechukua hatua dhidi ya vitendo ambavyo pia kwenye vyombo vya habari vinajitokeza. Lakini kwenye mjadala huu tumekubaliana tuunde kamati. Tutaunda kamati ambayo tutashirikiana upande wa vyombo vya habari na waheshimiwa wabunge. Kamati hii sasa itaandika andiko, mpango kazi ambao tutakuja tena baadaye sisi wadau tuliokutana leo tuje tuupitie na tutengenezee namna ambavyo tutakwenda kwenye utekelezaji tukishirikiana na UNESCO na wadau wengine ambao watajitokeza kwenye eneo hili. Imani yetu ni kwamba sasa hivi ni lazima tuanze kutoka kwenye kuzungumza twende tukachukue hatua, na tumekubaliana hapa kwa sehemu kubwa tunahitaji kutoa elimu kwa jamii, kwa sababu changamoto kubwa tulionayo ni kwamba vitendo vya ukatili dhidi ya wanawake, iwe kwenye vyombo vya habari, iwe bungeni, iwe kwenye burudani, iwe maeneo mbalimbali, vinafanyika na wakati mwingine jamii haijui kwamba vitendo hivyo ni vya ukatili na havikubaliki. Kwa hiyo wako wanawake ambao wanaumizwa lakini wanakaa kimya, labda pengine kwa sababu mitazamo ya tamaduni zao haiwapi nafasi ya kupiga kelele, ya kulalamika, haiwapi nafasi ya kutetea haki yao, haiwapi nafasi ya kukataa vitendo hivyo kufanyika dhidi yao. Kwa hiyo haya ni mambo ambayo tutayazungumza kwenye kamati, tutatengeneza mpango kazi, tutaona tunaanzaje kazi kubwa ya kufanya kampeni ya kutoa elimu kukabiliana na hivi vitendo.